Bana, mambo ya panya kunaswa leo, lakini pia beef la Rayvanny pamoja na Harmonize limeamka tena na limeibuka, na trip hii bwana ni kasi, yani Instagram ni pamoto kinomanoma, mambo yanazidi kuwa hot, mambo yanazidi kuwa moto, Instagram pamenoga, na hii ni baada ya Rayvanny pamoja na Harmonize kuweza kutupiana vijembe, yani kimeumana. Unaambiwa ukiheshimiwa basi na wewe jiheshimu. Ndivyo hivyo ambavyo mababu zetu walizungumza, na kiukweli ni kwamba tu Rayvanny ameweza kuzungumza kitu kuhusiana na stories zinazoendelea chini ya kapeti Harmonize pamoja na mtoto wa Kajala, tunamzungumzia Paula. Lakini kabla sijaenda so far, I want to know hivi anayeaibika kati ya Paula, Kajala, Rayvanny na Harmonize ni nani? Mimi naona kama Paula anajaribia, lakini pia kama anamchafua fulani hivi babake ambaye toka juzi tu alitoka kumsifia na kuzungumza sana kuhusiana na vile ambavyo anampenda babake hata kama kuna tofauti tofauti. Lakini sisi tunaona kama huyu mtoto, mtu ambaye anamrani crazy ni mama yake. Maana kipindi cha nyuma, turudi sasa before haya yote kutokea na before hata kuona Paula akiwa ameposti picha yuko na babake ambaye ni P Funk Majani, akawa anamuishi pia na anajumuika kumuishi babake katika ile siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. Sasa hapa tunaweza tukarudi kwenye uhalisia wa maisha ya kwamba moja kati ya kitu ambacho Paula huwa anakifanya hata kama ni kwa babake, kama alivyoweza kuweka caption kipindi kile akaandika mengi kuhusiana na mamake kwamba mamake ndo kila kitu, yani kama baba amemweka mbali. Sisi tunaamini kwamba mtu ambaye anafanya hayo yote ni mama yake, maana like a mother like a daughter, na yule mtoto hajakuzwa tu kipekee akakua mpaka amefika pale, no, mkono wa mama upo, na tumeona mama amemchukua yule mtoto kama her best best friend bila kuzingatia umri, lakini bila kumpa uhuru yule mtoto kuwa na marafiki wake wa umri wake ambao wanaweza wakamshauri vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya, na pia akampa elimu na maadili mema ambayo yatamfanya yeye hata kwa siku za usoni aheshimike, lakini kwa baadaye pia aje awe mama mzuri kwenye ndoa ama kwenye familia. Sasa kabla sijaendelea kukushushia haya ambayo yananoga sasa hivi, mimi ni kunukulie tu caption ya Rayvanny alafu tuendelee na stori zetu. Wambea wenzangu wanasema kimeumana, Rayvanny kaamua mtolee uvivu Harmonize. Amesema dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro, akamtagi ati Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha, kuwa kama ulivyozaliwa, na angali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo, yaani kila nikikwaza sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi. Sasa nawaza leo hii utuangalieje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedhea hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki unachokifanya kinachodhalilisha wanawake hasa mama? Hivi haukumfikiria hata mama yake ambaye alikupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yaani unataka ukatembee na mwanae wa damu, yaani mwanae wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikuwa akisikia uchafu anakuona ni baba wa namna gani? Wewe unayemtaka mama na mtoto. Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu, ukiheshimiwa basi jiheshimu. Aisee, this thing is so serious. Hii kitu iko hot, alafu iko serious sana, na ndio maana sisi tunaona kabisa jinsi gani ambavyo Chui anazidi kuwaka na anakuwa simba, kwa sababu aisee amewaka kinomanoma kwenye ile caption, na hii ndio habari ambayo kwa sasa hivi ina trend ya Master Hawa. Sasa sisi sijui tuzungumzie nini, lakini Sallam SK naye akaja akasema kwamba panya amenaswa kwenye mtego, na tunajua mtu ambaye anatumia hilo jina la panya, Sallam SK, anamaanisha Harmonize, na Harmonize aliweza kulikubali hilo jina. Sasa haya mambo ambayo yanaendelea kwenye hii familia ya WCB pamoja Paula Kajala, lakini pia na Konde Boy ambaye mpaka sasa hivi hajazungumza lolote, na sie tunamtaka azungumze kitu. Lakini baada ya hiyo post ya Rayvanny alikuja Kajala ambaye alisema me coming out of a relationship.
Which I was wonder guest. Akatoka akiwa ameweka picha ya mnyama, lakini akiwa ameambatanisha na hiyo koti ambayo ina kimoji cha kulia na cha hasira kwamba aamini kwa sababu ametoka amekung'utwa kinomanoma kwenye hayo mahusiano ambayo alikuwa ameshaonywa. Unaona eh? Kiukweli sisi tunafahamu kabisa ya kwamba mapenzi yanauma, is fine, lakini tunasema pia kuna kutesa kwa zama. Maana Sallam SK sasa hivi ndio kaamua kuweka mtego wa panya, panya aliyenaswa kwa kuwekewa tu kipisi kidogo. Kwa hiyo it means kwamba each kitu is planned. Haya mambo yameweza kupangwa kabisa, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo lebo nzima wanamchangia Harmonize, mtu mmoja ambaye kwa sasa hivi amelala, hata kama yuko macho, lakini ameamua amke, ameacha tu wakiwashwa, wanajitafutia pressure wenyewe, akiwa ameachia video yake ya hashtag kama ambayo aliweza kushirikishwa na bidada Angela, na mambo yanazidi kuwa hot, watu wanazidi kumfuatilia, lakini bado ndo kama hivi skendo ambazo zinazidi kuja kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kiukweli kama nilivyokueleza mwanzo, hawa wao wanaona kama wanakomoana, lakini ukweli ni kwamba wanamkomoa Paula, lakini pia wanamkomoa P-Funk kwa sababu anaumia kuangalia hizi drama ambazo hazielewi. Na kiukweli ni kwamba Harmonize kama Harmonize, kiukweli sidhani kama ameweza kufanya lolote ambalo basi linaweza kumpelekea yeye mpaka kuzungumziwa hivi. Ndivyo ambavyo watu wanazungumza kabisa kwamba kumzalilisha Harmonize hivi, wao wanakosea. Hawamzalilishi Harmonize, wanamzalilisha Paula ambaye kwa siku za usoni atatakiwa kuwa mama, kwa siku za usoni atatakiwa kuwa na maisha yake, ataenda kwenye jamii zingine, atahitajika kufanya vile ambavyo ni bora kuliko hata hivi sasa hivi. Kwa hiyo hivyo ambavyo wanafanya kumpotezea ule mtoto ramani. Ndio stories zilizopo, ndicho kitu na uhalisia wa haya ambayo yanazungumzwa sasa hivi, tukiwa tunasema maisha ni mzunguko. Sasa hivi Ray hana kesi na inasemekana pasenti 90 amerudi kwa Paula, maana tumeona vile zile code za chui, mara chui jike, mara chui dume, mara tunaona wanapostiana hivi na hivi, mara zile quote kwamba I love you, I love you, akiposti huyu na huyu anaposti, ikiwa ni message senti. Lakini sasa ndio hivyo, sisi tunasema kwamba haijalishi ni kwa kiasi gani ambavyo umevunjika, unachukua vile vilivyokufanya uvunjike, alafu unavitengeneza pia, vinaweza vikawa ni masterpieces za kwako, zitakusaidia kwa namna moja ama nyingine. E bana, mambo yanazidi kuwa hot mchezoni siku ya leo ni Rayvanny, Harmonize, Paula pamoja na Kajala. Kesi imezidi kuongezeka kwa ukubwa zaidi, mambo yanazidi kuwa hot. Cha muhimu unafanya kusubscribe, una turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Mimi ni Tatina wako ni na kesho nao pia ni siku, lakini cha muhimu zaidi hakikisha kwamba una share story na wana wazidi kuhabarika, na pia unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii yaani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bye bye.